All protocols observed. Mine will be very brief. I first of all have to recognize my party leader. Ananiambianga nyamwenu nga kithaka kai chata ekomie. Mimi nimelala kichaka ya Wiper. Na Wiper sisi tumebadilisha, tunajiita Wiper Patriotic Front. Na sababu ya kubadilisha chama chetu jina ni kwa sababu tunataka tuungane mkono na nyinyi. Comrades power! Comrades viva! Hiyo ndio maana yake tumebadilisha jina ya chama yetu. So you have a home in Wiper Patriotic. It's a youth oriented political party. Na kama unataka kujisajili na chama cha Wiper, ona huyu kiongozi. Kiongozi, simama. Ya pili, nikiangalia katiba yangu ya Wiper inaniambia presidential candidate wangu ni nani. Mimi inaniambia katiba yangu ya Wiper. Katiba yangu ya Wiper inaniambia my presidential candidate is Stephen Kalonzo. Mimi ni katiba yangu inaniambia. That's what my constitution says. Na tunangojea hao viongozi waende waongee, wakituambia ni Fred Matiang'i, mimi niko nyuma yao. Wakisema ni Justin Muturi, niko hapo. Wakisema ni daktari, niko hapo. Lakini si katiba yangu inaniambia? Nimefanya makosa ya kusema vile katiba yangu inaniambia? Ya mwisho, huyu Kasongo amezoea watu. Hii compensation team ametengeneza ni compensation team ambayo inaenda kinyume na sheria. The only person who has the capacity to determine the question of compensation under the Constitution, under Article 23 of the Constitution, is the High Court of Kenya. It's the only mandated body to determine the question of compensation under the Constitution. Sasa ya mwisho, sisi tuko katika one term. Tuko nyuma ya hawa viongozi, lakini katiba yangu ya Wiper si imeniambia? Imeniambia ni nani? Imeniambia ni nani? Harambee! Harambee! Ya mwisho, tunasema, nikisema harambee tunasema one term, nikisema harambee tena unasema komboa Kenya. Harambee! Harambee! Hiyo kukomboa Kenya pia ni kukomboa payslip yako. Motto yetu ya Wiper the Patriotic Front ni kukomboa nini? Harambee! Harambee!
Asante sana, wakili Ndegwa.